Kanyaga nje.
Huku ni kwangu.
Hata wewe unakanyaga nje.
Huku ni kwangu, David.
Natoka muende. Wacha ule mwingine alifanya hapa amenyamaza.
Huku ni kwangu.
Huku
Yaani Wairimu unataka mzee wangu wewe nikiwa hapa.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Hebu tembea. Tembea uende.
Harakisha.
Tembea.
Twendeni, twendeni.
Tembea wewe.
Twende.
Tembeeni. Tembea. Kwanza wewe ulikuwa unakuja.
Unajua mimi sitaki hii mchezo yenu ya kutuzungusha.
Ako wapi wewe Wairimu? Ako wapi wewe unajua kona zote kwanza ni kama anapanga mikubebea miguu. Ako wapi? Ako wapi Wairimu? Si umesema alikuwa hapa, ako wapi?
Ako wapi?
Wewe Huo mama wako huyo.
Ako wapi?
Wewe mama ndio ulikuwa unafuata nyumba kila saa.
Ndio.
Nilikuwa nasikia ukiongea na yeye wakati wote.
Huyu hata si ndugu yetu huyu.
Huu wanapenda tu wanawake. Sasa ni alikuwa anabaka mama.
Sio hivyo.
Mama.
Sio hivyo.
Tembea na unajua kwenye yako.
Twende, twende.
Ako wapi? Ako wapi?
Wewe nataka kumuona.
Ulisema unajua.
Twende tuwapeleke.
Tupeleke
Wapi?
Ni wapi kwanza tufiki? Hatufiki?
Tutafika.
Ako wapi? Ongea haraka.
Wairimu wako wapi wewe? Ako wapi?
Mbona unatuzungusha?
Tupelekeni.
Wairimu wako wapi?
Harakisheni.
Ako wapi Wairimu?
Unajua mimi sitaki kuharibiwa muda.
Tembea. Ako wapi?
Nifungulieni mlango.
Ako wapi?
Wairimu ako wapi?
Wapi?
Huku.
Wapi?
Huku. Huku ndo ako. Hey, na ndo huyu.
Ako wapi?
Ndo huyu mama huyu.
Unafanya nini? Kazi yako ni utamuua huyu. Kazi yako ni
Toka. Huyu ana wewe umenitesa huyu. Huyu. Wewe, leta simu. Usi yako tupe huko. Wewe umeniumiza kutosha wewe. Umeniumiza kutosha.
Oh, huyu ndio anaharibu bibi yangu.
Wewe umeniumiza kutosha huyu. Umeniumiza kutosha.
Ni huyu.
Amenitesa Ni huyu nje.
Oh, kumbe ni huyu. Huyu ndiye anaharibu.
Ni huyu.
Anakula mali yangu. Huyu anakula mali yangu huyu. Huyu.
Tamuua.
Amenitesa huyu.
Wewe unakula mali yangu.
Huyu. Toka wewe. Toka.
Toka nje.
Toka.
Toa eh. Toa nje. Tokeni, toka.
Toka nje.
Huyu ndiye anakula mali yangu. Na watoto wetu wanateseka.
Tamuua.
Huyu amenitesa ya kutosha huyu. Wewe si ulikuwa na ule.
Wacha mtumishi
Wewe ni rafiki ya Wairimu wewe.
Anaona. Anaona. Anaona.
Uko na hizi nywele zako hizi.
Anaona.
Umeshuka na pesa ya baba ya ndugu yetu hizi nywele.
Mtumishi.
Nguo unavaa zetu.
Wewe David.
Wewe utoke uende.
Usiniite.
Unaenda.
Wacha ni rafiki yangu.
Utamuua. Rafiki yako alikuwa anakusaidia kula, si ndio? Tamuua.
Naona.
Tamuua.
Mimi naona.
Wachana na yeye.
Ulikuwa unafikiria utaishi.
Takuua. Nitakuua, naongea.
Hii ni mwisho yako imefika.
Takuua, takuua.
Mwisho ya huyu imefika.
Daktari, naomba nisimame.
Au simami.
Tamuua.
Tokeni muende na yeye. Enda. Endeni.
Daktari.
Daktari deal na huyu pia.
David. Mwache ni rafiki yangu.
Pia yeye nitamsukumia adhabu zenye hata furahia kwa ajili ya kuwafanya venye amewafanya.
Hadi simu yake achukue.
Tumeshindwa, hata tumeshindwa ni nini inaendelea?
Aende.
Yeye pia anapata
Mambo na ambayo mlikuwa mnafanya yameshajulikana.
Hii ni drama ama ni video? Naona ni ukweli.
Tumeshindwa.
Tunaona.
Tumeshindwa.
Tumekuja.
Tumeshindwa vile.
Tumechukua, tumerudi kwa mali yetu. Hamtachukua venye mlikuwa mmechukua.
Hawezi chukua.
Muende na yenye mlichukua na
Daktari, naomba nisimame.
Hakuna kusimama yenye utasimama. Hakuna kusimama yenye utasimama. Usinishike, hebu niachilie.
Takuua.
Niachilie.
Takuua mimi.
Chukua ubibi yako muende na yeye huyu.
Daktari,
Chukue. Chukua bwanako mlikuwa na yeye.
Chukue.
Yule alikuwa bwanako.
Chukue.
Bwana yake.
Chukua yeye. Chukue.
Daktari, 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 tufungue.
Mko mabibi wawili. Mko mabibi wawili. Eh.
Ati nini? Ati pesa.
Yako.
Pesa inafanya unafanya hivi pia. Pesa. Pesa ndio inafanya unafanya hivi.
Unakula pesa ya brother yetu.
Pesa.
Uende.
Naomba tuache.
Usinishike. Pia wewe takuua.
Umekula pesa zetu za kutosha.
Huyu.
Daktari,
Huyu unasema unaona bibi yako. Huyu shemeji yangu.
Daktari alisema huyu ndiye alifundisha huyu.
Daktari, tufungue.
Waganga wote wametembea pamoja.
Na pia nilikuambia huyu alikuwa analala na huyu.
Nilikuwa nasikia wakiongea.
Walishafanya mapenzi mara mingi sana, hata si mara moja.
Tusikii, nilikuwa Nilisikia wakiongea.
Yaani hapa boma yangu ndio sasa
Mzee wangu ambia daktari
hapa.
Hapa boma yangu ndio ulikuwa mnafanya vitu kama hizi.
Muende. Muende na huyu, mkue mabibi wawili wa huyu.
Huh?
Muende mkule hizo mashilingi
Alafu
Daktari,
mlibakisha.
mnaharibu watoto wetu ili nyinyi
tufungue. Daktari, tusamehe.
Akule hizo shilingi walikuwa
mpate mkule mali
Siwasamehei.
wamebakisha.
Itajulikana ni vipi itajulikana?
Na wewe mjana
Sikujua kama itajulikana.
Hakuna mali mnachukua tena.
muende.
Sikujua kama itajulikana.
Mkuje Unajua, badala ya kushinda mkiargue,
Daktari ndiye ameleta hii maneno. Daktari ndiye ameleta hii maneno.
Julikana sasa.
wacha twende tukae chini tusikie
Daktari ndiye ameleta hii maneno.
Umenikosanisha na Mary.
watuambie venye walikuwa wanafanya haya mambo.
Umenikosanisha na Mary tena.
Daktari ndiye ameleta hii maneno.
Hapana, au
Umenikosanisha na Mary.
Sio mimi, sio mimi hata.
wamezoea. Wende, waende.
Ni daktari.
Hapa, nimesema mkuje mkae chini tuongee.
Mary. Mimi ni rafiki yako miaka mingi na kumbe alifanya
Hakuna miaka mingi, miaka mingi muendelee nayo.
Haya, tuendeni tukae chini, daktari
na mimi sikujua.
Hawa wakai
amesema.
Sikujua.
au wengine.
Utakaa hivyo.
Wewe ulikuwa unanisukuma mpaka kwa ile stairs.
Utakaa hivyo.
Sala.
Sukuma mpaka kwa ile stairs.
Twende hivi, twendeni hivi.
Tembeeni.
Mimi sikujua
Tembea.
Tembea, tembea.
ati Mary ako na, mimi sikujua Mary ako na.
Tembea.
Wairimu, tembea.
Tembea.
Mimi sikujua. Mimi
Twende.
Tunaenda.
sikujua ati
Tembea, twende.
Twende. Twende.
Twende.
Twende.
sikujua ati
Unaenda. Unaenda.
Utatembea, tembea.
Mtaenda.
Tembea kwenda huko.
Mtaenda.
Tembea. Tembea.
Nyinyi pia tembeeni hivyo hivyo.
Twende.
Tembea.
Hivyo hivyo.
Tembea.
Keti hapo.
Brother mwovu sana.
Kalia huko. Kalia huko. Tembea. Kaa huko. Mtasema kila kitu. Kaa chini.
Kaa hapo.
Kaa chini.
Kaa hapo.
Yes.
Chini. Mtasema kila kitu.
Hai, hai.
Kila kitu.
Acha mang'ondo harakishe.
Umejionea vile mambo yamekuwa yakifanyika,
Mimi uliniambia na sikuamini, sasa nimeona
Mtembee.
venye mambo yamekuwa yakifanyika.
Mpite huko mkule manyasi.
venye mambo inafanyika kwa boma yangu.
Mtakula nyasi.
Imagine.
Sasa ninashindwa na huyu mama ambapo sasa anakula mali zangu huyu.
Imagine.
Na mandugu na ndugu ya
Wameweka rafiki kwa nyumba, wanampea kila kitu, ilhali brother yako na sister yako wanateseka.
Waka huyu mama huyo huyu alikuwa anamtembeza kwa waganga wote.
Kaa hapa.
Kalia huku.
Unataka kwenda wapi?
Wataka karibu na huyu mama.
Kaa huko.
Kaa hapa.
Kaa hapa.
Kaa hapo.
Nilikwambia takuua.
Wewe Wairimu.
Shemeji.
Wewe Wairimu.
Unamuita mbele yetu, takuua, takuua.
Unamuita shemeji, mtaitana shemeji huko mahali mlitoana. Kalia hapo. Kaa hapo.
Sala.
Usiniite wewe mama, wewe ni mchawi kwanza wewe. Usiniite.
Sala.
Wewe ni mchawi.
Asikuite.
Asiniite huyu. Ataenda huko kwao mashambani achunge mbuzi. Aende. Waende wakae na huyu.
Wairimu.
Huyu brother yetu hapa.
Nini kimekuwa kikiendelea hapa?
Ongea saa hii venye ulikuwa na mdomo hizo nyakati. Ongea.
Sema haraka.
Mimi ni rafiki ya Mary. Sasa mimi sikujua
Ukujua nini?
ati wako pamoja na shemeji.
Ulijua.
Shemeji nini? Huku unajua aje na ulikuwa unajua?
Sala, unakosa heshima, toka hapo.
Wewe ndio unakosa heshima kwa ndugu yetu.
Hebu nyamaza, nyamaza.
Wairimu
Na kama hutaki nikupe adhabu, ongea ukweli.
Nyamaza.
Unaona vile wenzako hapa kama unataka uwajue.
Aongee.
Kama hutaki nikupe adhabu, ukae kama wao, ongea
Akule nyasi pia yeye.
Yeye, we sema ukweli, sema ukweli yako.
ukweli.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, nisikule nyasi, nisikule nyasi.
Mtumishi wa Mungu anajua waganga wote huku. Huyu ni mchawi huyu. Huyu ni mchawi.
Naenda amefanya maneno.
Na wache kutumia jina la Mungu vibaya. Wewe ni mtumishi wa Mungu kutoka lini?
Na kuna uchawi huku ndani.
Hawa ndio wamenibadilisha. Shemeji ndio ameniweka hiyo roho mbaya.
Nilikuwa nasikia ukisema unajua waganga utapeleka huyu. Utapeleka huyu mchawi mwenzako. Ulikuwa unajua.
Kwani kuna mtumishi wa Mungu mwenye anafanya ngono na mtu na rafiki, mtu mwenye bado ako na rafiki yako?
Kunayo.
Ni pesa.
Pesa za brother yetu unakuja kukula.
Pesa.
Kwani mtumishi wa Mungu anaangalianga pesa?
Unajua ile vile hali iko.
Hali gani? Wewe uko na bwana yako uko kwako.
Usitumie jina ya Mungu kwa ajili ya kujifurahisha hapa, juu hiyo ni mbaya sana.
Usiite mtu hapa, jitetee venye ulikuwa unakuja kukula mali yetu.
Na uongee useme venye ulimjua na venye ulikuja hapa na venye umekuwa ukitesa hawa watoto.
Nikiwaambia mtanisamehe.
Tukusamehe venye pia hukutusamehea.
Tutakusamehea, hebu ongea.
Au asamehewe.
Mimi ni rafiki ya shemeji. Tunakuanga pamoja.
Ha?
Ne, hata siwezi shtuka.
Tena si tafikia Mary, wewe tafikia shemeji. Ehe, endelea.
Lakini Mary ndio alifanya nijue yeye.
Kwa hivyo ukamuovertake.
Ni shida.
Shida ya nini? Shida ya unakuja kwetu kuleta shida.
Mmeanza kulala na yeye tangu lini?
Wako na pesa mingi, wanatumiwa kutoka huko ng'ambo. Sasa mimi nikasema niingie hapo ndio hata mimi watoto wangu wakulia hapo.
Wakule pesa za ndugu yetu. Ndugu yako si ungepeleka ng'ambo mkule pesa yake. Huyu anatoka huku na tunamvunja mpaka miguu. Aende wakiwa na huyu mchawi mwenzake.
Mlianza kulala na yeye lini?
Venye tu Mungu alifungua njia ya hiyo pesa inatoka ng'ambo, ndio sasa tulianza.
Siku ya kuanzia siku ya kwanza yenye ulikuja kwa hii nyumba, naona ndio mlianza kufanya mapenzi na yeye. Hiyo siku tu.
Hapana.
Ongea ukweli kama hutaki nikupe adhabu.
Ni mwezi moja baadaye.
Hakuna mwezi mmoja, ni hiyo siku.
Mlikuwa mnapatana mpaka karibu kila wiki mlikuwa mnapatana.
Mpatie adhabu, mpatie adhabu.
Mwezi mmoja wapi? Huyu anakuanga na uongo sana.
Ni kuanzia hiyo siku yenye tu alikuja kwa hii nyumba.
Pesa.
Na ukatawala nyumba ni kama yako, mpaka wenye nyumba wakakuwa wanateseka, wewe ukikua tu maisha yako ya ukikaa tu unawasukumia mateso.
Ni kama una watoto.
Ni shida ilinipeleka hapo kwa sababu mimi waliniambia pesa inatoka mingi ng'ambo.
Si wa
Sasa mimi nikaona mi afadhali tu nijiweke hapa, hata kama wanaharibu watoto wanawapeleka kwa waganga. Unajua sasa nikisema watoto wangu watateseka, mimi nikaona ninyamazie.
Wewe ulishaipelekwa kwa huyo mganga?
Anajua hizo shimo za waganga, si hata ajui, anajua hizo shimo zote. Anajifanya ajui hapa.
Sijui, lakini hata kama najua kidogo ni kuonyeshwa.
Si ati unajua kidogo ya kuonyeshwa, ulishaienda na wao mara mbili.
Nilienda nao mara mbili, lakini moja sikufika, nilibaki kwa barabara. Sijui, sipendi hiyo. Ni pesa tu mi nataka napenda.
Pesa za wenyewe unataka. Nataka pesa za wenyewe kwa nini? Utatoka uende huko. Huku utakuwa unakuja, utakuwa unaonea huko. Hii gate utakuwa unaonea huko. Kwa vyo sasa si huko. Utaenda.
Ninafaa hata mnisamehe nyinyi watoto
Hakuna cha
Hatuwezi
Ulitusamea. Mimi
kusamehewa.
kusamea.
kwanza ulikuwa unanisukuma kwa stairs naanguka.
Hatuwezi kusamea.
Hatuwezi kusamehea wewe. Hatuwezi.
Mkajua tu kweli nimekuwa nikiwatetea kwa muda mrefu. Hata mmeuliwa na huyu.
Haujawahi watetea, umekuwa ukiwatesa.
Mimi umenitesa, hata mimi umenitesa.
Mngekuwa mmeuliwa na huyu.
We.
Nikawatetea kidogo.
Hapana. Unakumbuka ukiniambia uniende duka na saa hizo sina macho ya kuona? Unakumbuka? Unaniambia nikuletee sijui nini niteremke niende kwa duka.
Mimi nilijua Mungu atakupea roho.
Anakutuma na una macho ya kuona.
Na sioni ananituma.
Na hauni.
Na anakutuma.
Ananituma.
Eh?
Na navuka hadi nashindwa nitavuka barabara.
Sasa walifurahia hiyo maneno.
Walikuwa nafurahia kwanza wakiwa na huyu wanacheka wakienda.
Ai.
Mzee wangu, si unisamehe.
Wanatufunia mpaka
Mlitaka abondwe na gari.
Saa hii ndio unamuita mme wako after kumfanyia hayo mambo yote.
Si unisamehe.
Hakuna kusamehewa yenye unasamehewa.
Hakuna kusamehewa, utaenda huko kwenu.
Mngesema ukisema huyu tena ni shemeji wetu, tunaenda hata sisi.
Utaenda. Ukimkubalisha huku pia sisi tunatoka tunaenda. Mtawacha huyu atakuua ukikaa na yeye huyu mara nyingine. Huyu ni mchawi.
Mimi mzee, hata ningekuwa nimetetea watoto wako sana kwa hawa watu.
Huyu
Nimekuwa nikifikiria ni marafiki zangu. Mimi hata mzee afadhali sasa unikaribie.
Sasa wewe mbona wewe ulikubali hawa watu wawili waroge?
Uachane na hawa. Hiyo pesa, hizo pesa tuzipepete tu polepole.
Mzee wangu akukaribia aje? Wewe unasema nini Wairimu wewe?
hakuna wewe unatoka na huyu mama unaenda na yeye. Mnatoka na ule.
Anasema mzee wako amchukue yeye.
Tubaki na
Hakuna, hatuwezi tikia na wachawi.
Hatuwezi kubali, siwezi kubali.
Tena unataka kuchukua mzee wangu wewe?
kama sio mimi ya watoto ungewapata. Ushukuru tu Mungu na
Muende.
Kwa hivyo sasa
Uongo.
Vile wewe umeroga watoto,
unataka kuchukua bwana yake.
ukae karibu, unikae karibu tu.
vile wewe umeroga watoto.
Mzee, hiyo pesa ulikuja nayo
Unasema ukae hapa, tuwezi kaa na wewe hapa.
uchanganya watoto.
Wewe na brother yangu na bibi yangu, nyinyi mnakaa tu
Muende, mkwe bibi wawili.
Sasa pia
Huyu hata si
mnafurahia.
wewe already umeshalala na brother
bibi yako, usimuite bibi yako.
Huyu ni mzee wangu.
yake na bado tena ati unataka kukua na yeye.
Huyu
Na unajiita bado mtumishi wa Mungu. Hata unanishangaza sana.
amevalia ngozi ya kondoo, huyu si mtumishi wa Mungu huyu, amevaa ngozi ya kondoo huyu. Usiku ndio mguu.
Kwa hivyo pia wewe uko after pesa
Hapana, niko after hawa watoto.
Watoto wa gani kwa watoto wako?
Wagani na uliacha
Ende kwa watoto wako.
Tuchanganye watoto tulee hawa waachiliwe waende
tukateseka.
Uende kwa watoto wako.
wakakule unyasi huko.
Watoto wako umewaangalia.
na wewe ubaki hapa ulee watoto. Mbona huku kwa unawalea venye ulikuwa na wao hapa?
Aende angalia watoto wake.
Sasa ndio utajua kuwalea vizuri.
Kwa nini?
Sasa hivi utatuweza. Uende na huo ule brother yetu mko bibi wawili.
Kwa hivyo sasa utaweza kuwalea?
Tachanganya na mzee.
Muende.
Yaani Wairimu wewe ni adui yangu hivyo. Unasema unataka mzee wangu tena?
Na unamuita rafiki yako.
Na unaita rafiki yako.
Wewe ni rafiki yangu wa wapi?
Wewe usiseme rafiki yako wa wapi, mlikuwa mnakula pamoja na yeye raha.
Yaani unataka mzee wangu wewe?
Ulileta rafiki kwa
Muende.
Si kwa ubaya,
nyumba, sasa hivi atachukua mzee.
We, daktari, si unisaidie niamuke.
si kwa
Hakuna kuamka yenye
Fukuza hawa watu.
Nisaidie daktari,
utaamka.
Fukuza hawa watu.
naomba.
si kwa ubaya,
Hivyo.
Wafukuze sahihi.
Wairimu, toka kwa nyumba yangu saa hii.
si kwa ubaya, ni vile sasa wewe unajua
Wairimu, kanyanga nje, wewe si rafiki.
Hata wewe unakanyaga nje.
sasa wewe ukae na
Huku ni kwangu.
Mnaenda.
Hata wewe unakanyaga
Mnaenda.
Huku ni kwangu,
nje.
Mnatoka muende.
David.
Wacha ule mwingine alifanya hapa amenyamaza huyu.
Huku ni kwangu.
Huyu mwana
Wairimu, kaa na huyo, kaa na huyo.
Yaani Wairimu, unataka mzee wangu wewe
huyu hata si brother yetu.
Kwanza wako na
nikiwa hapa?
Muende.
Daktari, naomba niamuke.
Hakuna hivyo.
Hakuna kuamka yenye utaamka.
Waende.
Daktari, naomba msamaha.
Fikisheni nyinyi.
Waende.
Mkae hivyo.
Tusameheni lakini.
Hakuna hapo ndo unafaa kwa ufungishwe mdomo kwa bubu.
Ti unataka mzee wangu. Kwani wewe una adabu wewe?
Utaenda.
Daktari, sioni, unaona mimi
Mtaenda muende nyinyi wote watatu.
Daktari, naomba msamaha.
sina makosa mingi, mimi niachie tusaidie hawa watoto na huyu
Mimi hujanikosea.
Nisamehe tu niamuke.
mzee.
Brother, tunafaa uite polisi ashike hao waende.
Hey.
Kuchanganya watoto.
Waende wote.
Mimi nimeshindwa.
Umesikia hiyo maneno?
Nimesikia hiyo maneno.
Rafiki ya bibi yako anakutaka pia, msaidiane kulea watoto.
Tena. Tena. Na wameharibu mandugu zangu.
Anajitetea hapa nini?
Sijasema hivyo, nyinyi
We
Eh?
mnanishika vibaya.
Acha kujitetea hapa.
Na mbona hivyo? Huh?
Unajitetea nini hapa?
Ulikuja hapa ili unanitamani juu ya pesa.
Anakamua pande zote huyu.
Na amekuona saa hii ameshakupenda.
Na aliona sasa hivi umenipenda.
ame
Anakamua pande yote.
Hawa watoto isipokuwa ni ile kisirani tu wako nayo wananipenda.
Kisirani wewe ulionyesha kisirani kwa hii nyumba.
Kisirani gani?
Wewe kwanza ndio kisirani kwa hii nyumba kabisa. Huyu ni kisirani, ananyonya kila mahali. Ni kunguni huyu ananyonya damu.
Na watoke waende.
Waende.
Sasa umeshazoea hiyo maisha yenye ulikuwa unakaa ya starehe, hutaki kutoka kwa ndoa ya wenyewe, kwa nyumba ya wenyewe, unataka sasa kuingia kwa ndoa kabisa.
Watoke waende. Na aliachana na bwanake sasa anataka brother yetu.
Na nani? Anaingia kwa ndoa na nani?
Aende.
Eh?
Hata mimi nataka tu tusaidie tu watoto.
Aende leo watoto wake po.
Sitaki kitu kingine.
Hakuna kusaidia. Utasaidia watoto gani?
Pana, tumekataa.
Eh?
Mzee wangu hakutaki wewe.
Hawa wakae na wakakule nyasi.
Anataka mimi.
Hata pia wewe akutaki.
Mzee hajasema, mimi ndio nimesema.
Uende na ule.
Mimi nimesema.
Wewe kwanza
Atakaa na shetani kwa nyumba. Kama unaenda kwa mganga unamfanyia mambo kama hayo,
Daktari, naomba msamaha.
so umeona vile
hakuna msamaha yenye atakusamehea.
nyinyi mmefanya hao watu, hao mandugu zangu, ndugu yangu na sisa yangu. Ha? Ati kazi yako kukula pesa, alafu na huyu mwingine nikifika hapa tena ananiambia yeye ananitaka. Hiyo ndio mlipanga. Na hiyo nilimwambia daktari sitaki kuingia kwa hii nyumba juu ya hii maneno. Ha?
Na kama kuna uchawi wameweka huko wazitoe, wanajua.
Hmm?
Watoe, tukae na amani kwa hii nyumba.
Ujichunge sana na hao.
Hmm?
Pia wewe na wewe tuchucha
Ujichunge sana na hao.
Na wewe
utachungana na nani?
Mimi niko sawa tu, mimi nalea watoto.
Wairimu ni nyoka.
Mimi nalea, niko nalea tu watoto.
Kama unataka mzee wangu nikiwa hapa, wewe ni nyoka wewe.
Hey, hey, hey.
Mkiwa wote nyinyi ni manyoka, muende.
Mzee jichunge tu na hawa.
Hey, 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 hey.
Mimi sina shida yoyote. Mimi tunalea watoto.
kuna vitu za uganga zenye wameziweka kwa hii nyumba.
Si wazuri.
Hmm? Hey.
Muende. Na hizo chawi zenu na uganga zenu. Mtoke muende.
Mko na dawa ingine yenye inafanya hao watoto hawezi nini? Hawezi ona.
Hawa watoto wananipenda.
Nani
Hapana.
Nani anakupenda?
anakupenda? Nani anakupenda? Hakuna mtu anakupenda hapa. Wewe ni adui yetu. Mkiwa na huyu mama na huyu mwanaume mwingine hapa.
Sasa hao watoto umekaa na hao watoto hiyo miaka kwa hii nyumba, ungekuwa ulitaka hao watoto wakupende, hata ungekuwa ulifaa kuwatreat vizuri kama watoto wako. Sasa hivi wenye baba brother yao amekuja, ndio unataka ati kusema ati wanakupenda.
Ndio anajifanya.
Hawa watoto hata wangekufa kitambo, ni mimi nimekuwa nikiwatetea kwa hawa watu.
Natutetea nini? Kunisukuma kwa stairs ningekufa, hiyo ni kunitetea.
Ni kumtetea hiyo.
Wewe utatoka wewe ama tukusukume kwa hiyo stairs pia wewe. Usikie vile nilikuwa nasikia. Unataka nini nikupandishe kule stairs nikusukume?
Hapana.
Mbona ulikuwa unanifanyia hivyo basi? Ulikuwa unanifanyia hivyo kwa nini? Hukukuwa na huruma hata kidogo.
Wewe na wewe nyamaza, stupid.
Sinyamazi wewe kwanza, wewe ndio
Usijaribu kuongea
Hapa iko
nyoka wewe.
ongea hapa.
juu.
Wewe kwanza ndio sumu hapa. Utoke uende kwa hii nyumba yetu, utoke uende.
Wewe una adabu wewe.
Urudi kwa kwenyu ulime shamba hapa.
Huyu anaenda pia.
Ulikuja hapa ukiwa kijiti, sasa umenona na chakula za brother yetu hapa.
Wewe ndio umenioa ama ni brother yako?
Wewe brother yetu amekulisha na pesa zote zenye alikuwa huko Ulaya.
Nyamaza.
Devi pia ni wa kuongea.
Nyamaza.
Uende, uende, uende.
Juzi tu nimekuja kwa hii boma yenu ukiwa mdogo nikakulea.
Uende. Uende huko uchunge mbuzi huko
Umelea nani?
Cheni mdomo.
kwenu. Uende uchunge manguruwe huko kwenu.
Umelea nani?
Usikae hapa kwa ndugu yetu.
Mtatuacha hapa hapa na mzee wangu.
Muende na wewe ule mwingine huko hapo nyuma yako huko.
Mzee wako mgani? Juu
Mimi
Mwingine huko hata
already ulikuwa na huyu, ulikuwa unalala na huyo.
sasa
mzee
Hebu jaribu
mgani?
mgani?
kusema mzee wako mgani?
Mzee wako huko nyuma yako anakungoja utembee muende.
Mzee wangu ni huyu baba ya watoto wangu.
Baba wako na nini?
Baba watoto wako wenye umeshaua.
Watoto wako wako wapi?
Hao wengine walikuwa waoe.
Baba watoto wako mimi niko nao.
Watoto wenyewe wako wapi?
Na wewe ufunge mdomo hapa.
Baba watoto wako sawa, au watoto wako wako wapi?
Wewe usiwe familia unyamaze. Tukiongea kwa hii familia unafunga mdomo.
Msahau.
Funga mdomo.
Nyamaza.
Funga mdomo wewe.
Watoto wako wapi?
Kama unajua huyu ndiye baba ya watoto
Ha?
Hata
wako na already ameshafika na
Tutapata wengine.
ana hata huruma kwa watoto wake huyu, mpaka watoto wake wote anawakula.
hajaona hata mmoja.
Tutapata watoto wengine.
Kafara ulitoa watoto wako, hata huna huruma.
Watoto wengine utawatoa wapi na already umeshafungwa kizazi chako?
Kama ana huruma na watoto wake atakuhuruma na sisi. Huyu aende.
Nyinyi watoto hata mko na visirani mingi sana.
Nyamaza.
Kisirani wewe peleka kwa watoto wako pia wewe. Hapa ni kwa boma yetu.
Wewe na wewe toka, unatamani hadi mzee wangu, ukifikiria wewe ni rafiki yangu. Kanyaga nje.
Muende wote. Muende.
Ndio maana hata alikuwa analala tu na huyo mwenye ako nyuma yako.
Juu nyinyi wote mko na tamaa.
Si wewe, si rafiki yake, si mwingine hapa nyuma yako unasema ni bwana yako.
Sasa wewe na wewe ni mtu wa kuniambia ati nilikuwa na
Mzee.
Ulikuwa na tamaa, ndio maana
tamaa, huna adabu wewe.
Mzee.
ulikuwa unatapea hata kafara watoto wako.
Nini?
Ulikuwa na tamaa.
Unanisalamia nini?
Ulikuwa na tamaa.
Eh?
Ni nini wewe?
Ele, hebu angalie daktari.
Angalia huyu mwanamke, utatoka uende.
Eh? Umeona hii mama huyu?
Wacha nicheke tu, aki dunia imeisha.
Utatoka uende.
Mzee.
Hmm?
Daktari,
Aende.
Uko serious?
tumechoka. Daktari, tumechoka.
Mzee.
Hey.
Daktari, tufungue, tumechoka.
Muende, wacha kuangalia brother yangu hivyo.
We?
Mali zetu zenye umekula zimefika mwisho.
Tumechoka.
Yenye umebakisha ndio kule.
Fungue, tumechoka.
Hey.
Umeona hayo maneno?
Muende.
Daktari.
Huh?
He, dunia kweli imeisha.
Hey, dunia imekuwa. Yaani sasa tena sasa hii ananipigia
Eh? Bwana yako atachukuliwa live live ukiangalia tu.
Hakuna bwana yake hapa huyu. Bwana yake nyuma yako nyuma yake. Aachane na ndugu yetu. Sisi tuishi na amani. Watoke waende.
Tosha.
Na huyo ndugu yenu mwingine.
Haya, mmeambiwa mtoke muende.
Waende. Waende kwa ishi
Tosha.
Hao wawili waende.
zile mashamba huko.
Waende wakule nyasi.
Waende.
Hawa wawili waende.
Wachunge nguruwe huko mashambani.
Hata wewe pia utaenda.
Waende wachunge nguruwe huko Muthaiga, huko Murang'a huko.
Hata wewe pia utaenda.
Mzee.
Waende.
Ni Murang'a unajua?
Ele.
Mwende mchunge nguruwe huko Murang'a.
Wewe ni Murang'a unajua?
Muende mchunge majani chai huko Kericho kwanza mkwe na huyu.
Una adabu. Kaa chini wewe.
Muende.
Mtoto
Mwende.
Muende.
kisirani wewe.
Unangojea na tingatinga huko ulime shamba.
Murang'a. Mimi ni walika yako unasimama mbele yangu kuniambia mambo ya Murang'a.
Muende. Umenona na chakula za brother yangu hapa. Utoke uende wewe. Umenona hapa hadi zingine zilikuwa unatapika juu ya kushindwa kukula.
Sasa hivi hata mimi sioni haja ya kuendelea kushinda tukiongea.
Utoke uende.
Tufungue daktari.
Amfunguliwi.
Siwafungui.
Wakae hivi wasikie.
Na hata kando na kusema ati niwafungue, nilishawaambia kwamba hizi vitu zenye mlikuwa mmetupia watoto zinarudi kwenu. So sasa hivi mkuwe tayari juu nawarudishia hizo hali.
Hapana.
Na watumia upofu sasa hivi, na pia huo ugonjwa wenye mlikuwa mmempea
Hapana nini?
Bas.
kansa inarudi kwenu.
Hivyo.
Ndio.
Hadi huyu mwanamke mwingine hapo usimsahau huyu. Pia huyu.
Eh.
Mpokee vitu zenu na ambazo mlikuwa mmewatupia na mtoke muende.
Usimsahau huyu mwanamke. Amenona pia yeye kwa hizi chakula zetu. Pia huyu.
Mtoke muende, nataka tutakase nyumba. Na hatuwezi
Waende.
Harakisha.
tukatakasa hii nyumba mkiwa hapa.
We.
So can you get out?
Manuksi nyinyi, tokeni mwende wewe. Pita uende huko kwenu. Toka, toka, toka.
Harakisha.
Toka uende. Enda. Tokeni mwende. Pita. Enda.
Enda, enda
Enda.
Toka.
toka, toka karibu na mimi.
Tokeni mwende. Hebu tumtoe huyu.
Wewe wachana na mimi. Wewe.
Huyu hebu tumtoe.
Nani
Toka uende.
Mtoe.
amekuleta hapa?
Toka.
Ah, nani amekuleta hapa?
Toka.
Hebu aende huyu.
Nani amekuleta wewe?
Huyu mwanamke atoke aende.
Nani amekuleta hapa?
Toka.
Mimi ndio nimekuwa nikikulelea.
Toka uende.
Enda, enda, enda kwa bwana yako. Fuata, fuata bwana yako, fuata bwana yako huko.
Toka. Toka uende.
Harakisha.
Mimi sitaki mambo yako, sitaki mambo yako.
Toka. Aende.
Mtoe.
Fuata, fuata bwana yako.
Aende huyu. Hebu apite aende ama tumrushie hii stool.
Shika yeye, shika yeye. Shika yeye, shika yeye, peleka huko.
Enda.
Eh?
Hebu toka.
Ele,
Toka.
Unaenda wapi?
unasumbua sisi kwa nini?
Toka uende.
Toka.
Enda huko. Tokeni kwa mlango.
Unasumbua.
Endeni huko. Acha mnataka. Toka.
Aki dunia imeisha.
Tokeni mwende.
Hey.
Endeni. Waende.
Nikiangalia mambo na ambayo yanafanyika.
Brother, mimi ndio sister kwa hii nyumba na mimi ndio sister mdogo nimebaki huku. Hawa na huyu mwanamke asirudi hapa.
Hao waende.
Akirudi unaenda nao pia wewe.
No?
Hii mali ni ya baba yetu na mama yetu walituachia.
Na sawa. Mimi sirudi na hao sitaki.
Wasirudi. Wachana nao.
Unaonaje sasa mambo ya nini?
Wakae huko.
Huyu brother yetu?
Nenda ulete maji.
Huyo brother yetu aende, huyo hata ni kama si brother yetu.
Si wetu huyu, si damu yetu.
Anaweza tutesa hivyo.
Naongea.
Hii si damu yetu.
Enda ulete maji, chumvi na kijiko, ndiposa tuweze kutengeneza maji ya kutakasa hii nyumba, ndio at least mkae kwa nyumba yenye imetakaswa.
Itakuwa mzuri. Nilete maji na
Itakuwa smart. Na chumvi.
Chumvi na kijiko.
oh, sawa.
Maji unaweza weka kwa besheni.
Kwa beseni.
Dunia kweli imeisha.
We, maajabu.
Kama haya ndio mambo yenye na ambayo yanafanyika.
Hao ni sumu wale. Hao ni sumu kabisa.
Hata siamini macho yangu.
Wasiwahi rudi hapa tena. Hata nguo zao tunaweka kwa gunia tuwarushie nje. Waende na nguo kwa gunia. Wasiwahi rudi hapa.
We, poleni sana kwa mambo mmekuwa mkipitia. Poleni sana tena sana. Lakini amefika mwisho.
Tumesafa.
At least unajua mko hai. Sasa tungekuwa tunaongelea watu wamekufa, ingekuwa kitu kingine tofauti sana.
Imagine.
At least Mungu amewapea uhai, akawawezesha, amewapigania, amewatetea.
Imagine.
Hadi leo hii daktari amekuja kuwakomboa kutoka kwa mifugo. You should be very, very grateful.
Tumesaidika kabisa kabisa.
Kabisa.
Lakini mshukuru Mungu juu at least nyinyi mko. Je, wenye walitolewa kafara.
Imagine na vile wale watoto walikuwa wazuri sana. Inaniuma hiyo kitu. Wale watu ni sumu. Wasiwahi rudi hapa tena. Kwanza huyu mwanamke, sijui huyu brother yetu alitoa mama wapi. Na ndio maana tulikuwa tunampiga kutoka siku ya kwanza.
Lakini pia huyo brother yenu ndio amesababisha haya mambo. So brother yenu pia yeye ndo amechangia mahali pakubwa sana.
Lakini ungekuja mapema daktari, tungepitia hii maneno.
Wakati wa Mungu ndio mzuri.
Ni kweli, ni kweli.
Wakati wa Mungu ndio mzuri.
Ni kweli.
Wacha. Nilete maji. Itaweza kuwa mzuri.
Hii ni ile yenye tulikuwa tunatumia juu. Weka vijiko tatu zikiwa nusu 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 za chumvi kwenye hayo maji. Koroga ukisema naomba utakaso kutoka kwa haya maji mara 7.
Naomba
utakaso kutoka kwa haya maji.
Naomba utakaso kutoka kwa hii maji. Naomba utakaso kutoka kwa hii maji. Naomba utakaso kutoka kwa hii maji. Naomba utakaso kutoka kwa hii maji. Naomba utakaso kutoka kwa hii maji. Naomba utakaso kutoka kwa hii maji. Naomba utakaso kutoka kwa hii maji.
Haya, hayo maji tutaandamana na wewe, uende ukibariki nyumba kwa mkono wako, ilhali sisi wengine tutakuwa nyuma yake tukiimba chorus. Ndiposa tuweze kuhakikisha kwamba tumetakasa nyumba. So utatumia mkono wako wa kuume kutakasa nyumba, na sisi unaweza tuimbia chorus, tuendelee na kutakasa kwa kila chumba, kuanzia chini mpaka juu, kila mahali popote pale lazima tutakase.
Ndio.
Sawa sawa, so tunaweza anza.
Tuanze hapa.
Tunaanza hapa.
Sasa ni
Na nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu,
na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu,
na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu,
na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Damu
ya Yesu, damu ya Yesu,
damu
ya Yesu husafisha kabisa.
Nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu,
na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Na nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu,
na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Asifiwe
Mwokozi. Damu
ya Yesu, damu
ya Yesu,
damu
ya Yesu Usafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa.
May the Spirit of the Lord come down.
Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord come down.
May the power,
May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down.
May the mercy,
May the mercy of the Lord come down. Amen. May the mercy of the Lord come down. May the mercy of the Lord from heaven come down. May the mercy of the Lord come down.
May the wisdom,
May the wisdom of the Lord come down. Amen. May the wisdom of the Lord come down. May the wisdom of the Lord from heaven come down. May the wisdom of the Lord come down.
May the power,
May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord come down.
May the wisdom,
May the wisdom of the Lord come down. Amen. May the wisdom of the Lord come down. May the wisdom of the Lord from heavens come down. May the wisdom of the Lord come down.
May the mercy,
May the mercy of the Lord come down. Amen. May the mercy of the Lord come down. May the mercy of the Lord from heavens come down. May the mercy of the Lord come down.
At least sasa hivi tumeweza kutakasa nyumba, so pia tunaweza omba. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Tunasema ni asante kwa kipaji cha uhai. Mungu wangu na Baba yangu, umekuwa nasi tangu asubuhi mpaka haya masaa. Umetuwezesha, umetulinda, umetuepusha na mambo mengi. Wacha jina lako likapewe sifa. Wacha ukaabudiwe kwa kuwa unastahili, Mungu wangu. Mungu wangu na Baba yangu, ni asante kwa kuwa umekuwa mwanzilishi wa haya mambo, Mungu wangu. Na kila kitu kinafanyika kwa sababu, Mungu wangu. Na tunakushukuru kwa kuwa umeweza kutuongoza na mambo na ambayo yalikuwa yanafanyiwa gizani, Mungu wangu umeweza kutuonyesha na tukaweza kuyaona mambo mengi na ambayo yamekuwa yakifanyika. Wacha tukupe shukrani kwa kuwa unastahili, Mungu wangu. Sisi ni wenye dhambi, tunatubu dhambi zetu. Nenda ukatuoshe dhambi zetu na damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu wangu na Baba yangu, tuendeleapo na hii kazi, nenda ukatutie nguvu. Wacha Roho Mtakatifu akatutangulie na akatupe mwelekezo, Mungu wangu. Naomba nikiamini katika jina la Yesu.
Amen.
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 So guys, you have seen what has been taking place here and hope kila kitu imekuwa sawa. So juu ni late hours, tutaenda kesho, tutaweza kuja tuendelee kufuatilia vile mambo itakuwa. So Naweza kuambia Mr. Gideon usikuwe na stress yoyote, tuko na wewe hadi mwisho, tuhakikishe kila kitu iko sawa, tuko na Daktari Ann, kwa kuwa ndio kazi anafanyanga, na wakati ulikuwa unamuona akisaidia wengine bado wewe atakusaidia vivyo hivyo. Sisi tukiondoka hapa tunakutakia jioni njema yenye baraka pamoja na mandugu zako. Kuwa nao vizuri, piga nao story, usikuwe na stress, hakuna mtu atarudi hapa kukusumbua.
Sasa hakuna shida sasa.
Hawatarudi kwa hii nyumba. Wenye wameweza kutoka, nimeshafanya mambo yangu, hawatafikiria hata kurudi hapa tena.
Itanisaidia. Wewe, brother, umesikia?
Nimesikia.
Sasa umesikia?
Nimesikia kutoka.
Sasa hivi mtabaki na amani ya Mungu.
Amen.
Amina.
So tutaonana. So guys, bye bye. Till kesho.
Asante, karibuni tena.
Haya.